Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa ushindi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wa bao 1-0 dhidi ya Benin wakiwa huko ugenini, bao ambalo liliwekwa kimiani na Simon Msuva. Bao hilo la Simon Msuva lilifungwa dakika ya 6 tu ya mpambano huo na mambo yakawa mazuri kabisa. Sasa ushindi huo umeifanya timu ya taifa ya Tanzania kuwa nafasi nzuri kabisa, yani mpaka sasa hivi timu ya taifa ya Tanzania inaongoza kundi ikiwa na pointi 7, alafu pia nafasi ya pili ni Benin wakiwa na pointi 7 nao, lakini pia nafasi ya tatu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa na pointi 5, huku Madagascar wakiwa nafasi ya 4 wakiwa na pointi 3. Msimamo kwenye upande huo uko namna hiyo, ya maana kwamba timu ya taifa ikiendelea kufanya hivyo vizuri, basi itaweza kwenda moja kwa moja kucheza michuano sasa ya kombe la dunia. Sasa ushindi huo umemuibua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa neno juu ya ushindi huo. Ni yapi hayo? Twende ufahamu hapa ni yapi ambayo yamezungumza sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu. Sasa baada ya ushindi huo Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Twitter. Nimefurahishwa na ushindi wa Taifa Stars wa 1-0 dhidi ya Benini. Nawapongeza wachezaji, benchi la ufundi na TFF kwa jitihada za kushinda pambano la leo. Nawatakia heri katika michezo iliyobaki ili Tanzania iweze kufuzu kucheza kombe la dunia nchini Qatar mwakani. Kazi iendelee. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ameipongeza Taifa Stars baada ya kupata ushindi huo. Tumekuwa tunaona pia kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa michezo. Tuliona pia anaipongeza Twiga Stars baada ya kuweza kufanikiwa kubeba ubingwa wa COSAFA. Aliandika maneno mengi sana hivyo. Tunasema kwamba kwa upande wa Tanzania tumepata rais ambaye pia anapenda sana michezo, amekuwa anafuatilia kiundani zaidi. Hayo ndiyo maneno ambayo ameyatoa kwa ajili ya kuwapongeza pia timu ya taifa, benchi la ufundi kwa sababu ya ushindi huo. Lakini pia wewe kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya timu ya taifa ya Tanzania, sehemu ambayo waliopo sasa hivi unawaona kwenda kufanya vizuri na kwenda kwa Qatar kwa mwaka ujao, au mambo yanaweza yakawa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote.